Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
43.
يقول الشارح رحمة الله تعالى عليه: هل يلزم الصبي المحرم لوازم الحج؟ وهل يجب عليه اجتناب محظورات الإحرام؟
Naam, jana tulizungumzia kwenye swala lile la yule mama aliyoinua mtoto mchanga, nadhani mnakumbuka eh? Mtoto mchanga ambaye hajabaleghe, alipokuwa anaenda naye hija akamuuliza Mtume, ali hadha hajjun ya Rasulullah, je, huyu ana hija? Mtume akamwambia naam, walaki ajrun, ndiyo ana hija na wewe unapata pia ujira. Nadhani mnaikumbuka hadithi kwa wale walikuwa hapo. Kwa hiyo hii inafata kwenye hii sharhi, hal yalzamu sibiyu almuhrim lawazim alhajj, je, mtoto mdogo ambaye na yeye ameenda hija na alitekeleza ihram kwenye miqat labaika hajan na amevishwa ihram, na yeye ni lazima atekeleze hija ipasavyo. Wa hal yajibu alayhi ijtinab mahdharat al-ihram, na yeye ni lazima ajitenge mbali na yale yote ambayo sheria inakataza mtu ambaye ameshakuwa muhrim, ikiwemo mfano kama ni mwanamume haruhusiwi kuvaa kofia, na hata wakati wa kulala haruhusiwi kufunika kichwa, haruhusiwi kukata kucha, haruhusiwi kupaka perfume, haruhusiwi kukogea sabuni ya harufu, haruhusiwi kujipaka mafuta, haruhusiwi kutenda tendo la ndoa na mkewe wa halali wakati bado hajafanya tahallul awal, haijuzu. Naam. Kwa hiyo swali linakuja, na kwa mtoto hayo yote ni lazima ayatekeleze? Naam.
قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى متمما شرحه للحديث:
Naam, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika kuendeleza sherehe ya hii hadithi tuliyoanza jana anazungumza akisema istadalla.
استدل بعض العلماء بقوله نعم ولك أجر أنه إذا أحرم الصبي لزمه جميع لوازم الحج.
Naam. Naam, baadhi ya wanachuoni kwenye ile hadithi ya jana ambayo Mtume alimwitikia yule mama akasema ndiyo, huyu mtoto ana hija na wewe una ujira pia. Kuna baadhi ya wanachuoni walisema kwamba ni lazima huyo mtoto na yeye atekeleze yote yanayostahiki kunako swala la hija, jambo ambalo kibusara na kiakili ni mazito kwa mtoto mdogo ambaye hajabaligh, umwambie kwamba yote ajilinde, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Lakini kuna wanachuoni wasema hivi, kwa nini?
يلزمه الطواف والسعي والوقوف بعرفة
Naam, anatakiwa na yeye afanye tawafu, azunguruke kwenye Kaaba mara saba. Kwa lugha nyingine ni kwamba kama ni mzazi wake atambeba, ambebe wazunguruke naye mara saba, na sai baina Safa wal Marwa mara saba kama kawaida, na siku ya Arafa tarehe 9 ile lazima na huyo mtoto naye afike kwenye bonde la Arafa pale, wal mabitu bi Muzdalifa, na vile vile usiku ule wa tarehe 9 kuamkia laidi aende na wengine ule usiku akalale Muzdalifa na Mina zile siku tatu za kufata au siku mbili kwa yule atakayekuwa na haraka.
والمبيت بمزدلفة ورمي الحجرات.
Warami jamarat, na siku ile ya kwenda kupiga mawe lazima na yule mtoto naye aende na yeye afanye hilo aweze kulitekeleza. Naam.
يفعل ما يقدر عليه،
Naam, ayatekeleze kadiri ya uwezo wake. Naam.
وما لا يقدر عليه يفعل عنه.
Naam, yale ambayo atakayomshinda sasa wasimamizi wake wa mzazi wake amtekelezee. Mfano, inawezekana mtoto nguvu ya kutupa lile jiwe ligonge kule hana, mzazi wake anachukua anamtupia idadi ile ile saba kila kiguzo. Kuna kundi la wanachuoni lisema hivyo. Naam.
قال إلا الطواف والسعي فإنه يطاف
Naam, ama tawaf kwenye Alkaaba mara saba na sai baina Safa wal Marwa yutafu wa yus'a bihi, lazima mzazi wake ambebe na azunguruke naye kote. Yani hilo lazima abifanye hivyo, mtoto hakuna kusema tu atamfanyia. Safa na Marwa na tawafu lazima abifanye. Naam. Wakala baadhi walili.
قال بعض أهل العلم لا بأس أن يتحلل الصبي لو بدون سبب.
Naam, baadhi ya wanachuoni wengine wakasema la basi, wanasema sio tatizo, mtoto anaweza akafanya tahallul biduni sabab, akaamua tu yale ambayo ni makosa, mfano ile tumesema asijipaki mafuta, asitumie parfum, asivae kofia. Kwa mtoto mdogo, kwa sababu hana dhambi, anaweza kaamua akajikuta tu amechukua tu kofia yake akaivaa. Au wakati mwingine mimi nimechoka ukakaa uchi. Nadhani mnajua vizuri kama wanapokuwa wamevaa na mume vile arida wa idhar. Kwa wale ambao mtafanya umra, muelewe kwamba wanapokuwa mnaona wamevaa vile vishuka vyeupe, chini hamna sengleo wala hamna kaleso, sijui kama hicho mko mnakijua. Yaani wanakuaga kabisa wako kama jinsi walivyozaliwa huko chini. Kwa hiyo haijuzu kuvaa singlet wala haijuzu kuvaa boka wala kaptula wala nini. Na kuna wakati mtu analala usingizi wa mchana amechoka, anajisahau, akibiringita biashara inakuwa iko juu.
Hayo yanatokea mara nyingi tu sana. Kwa hiyo kuna wakati mtoto anaona nitakakaa uchi mpaka wapi? Maana mtoto ni mtoto. Unakakuta tu tayari kamechukua kaptula yake kamevaa, au kamechukua shati lake kamevaa. Kwa mujibu wa hii kauli ya pili ya wakala baadhi ya walimu, la bas yatahallala sibi biduni sababu, hakuna tatizo kwa mtoto kwa sababu japo hana dhambi, anaweza kaamua akatekeleza yale ambayo alikatazwa bila sababu yoyote. Kaka amua tu akajivalia, hakuna problem. Kwa nini?
لأنه قد رفع عنه القلم
Kwa sababu hana dhambi. Si kwenye hadithi ya Mtume rufi ahlul qalam, na tulisema jana hapo, ni kuna kwenye makosa haisabiwi. Naam, na sheria bado haijamgusa huyo.
وليس بمكلف. طيب، ولا يقال إن نقل الحج كفرض.
Naam, naam, wala huyo hata gusiwa kwamba yale ambayo ni ya sunna kwenye haji ni kama faradhi, kwa sababu kwenye haji kuna nguzo, hija na nguzo zake, na kuna mengine ni ya sunna. Miongoni mwa nguzo ni tawafu, tawafu lifadha, asai baina Safa wal Marwa na almihram, kuhirimia kule miqat, na vile vile alwuqufu bi Arafa. Hizo ni nguzo za hija ambazo ni nne. Ama mengine yaliyobakia ni katika mustahabat, ni katika sunna. Ndio kulala Mina, kulala Muzdalifa ni katika sunna, na ndio maana kuna wakati kama hivyo unaweza kama ukaviacha kwa mtoto, lakini biduni ayi sabab. Naam,
لا يجوز الخروج منه.
naam, katika hayo ya faradhi ya na mtoto lazima yatekeleze. Naam,
وهذا صبي متنفي فلا يجوز له أن يخرج لأن أصل الصبي من غير مكلف،
bila shaka, na hata kwa mtoto ni hivyo, yale ambayo ni wajibu lazima yatekeleze, lakini yale ambayo ni sunna sio tatizo. Naam,
فلا تلزمه بشيء وهو غير مكلف.
naam, ndio maana msimlazimishi kwenye vitu ambavyo sheria bado haijamlazimisha. Wa hadha madhhab man?
وهذا مذهب أبي حنيفة رحمه الله تعالى.
Naam, huyo ni msimamo wa shekhe mmoja katika mashekhe hao. Kuna mtu alikitaja jana pale, sikumbuki nani, katika madhhabi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa tulisema tuko na mashehe wangapi? Wane. Tusema ni Abu Hanifa Nu'man na Abu Idris Shafi na Malik ibn Anas na Ahmad ibn Hanbal. Kwa hiyo katika hawa wane, msimamo wa Shekhe Abu Hanifa peke yake ndio anazungumzia huo msimamo, na wafuasi wake mpaka dunia ya leo Al-Hanafia wanakubaliana kwamba mtoto mdogo ambaye ameenda hija, ambaye ajabaligh, hata kama akivuka yale mahdhurat al-ihram sio tatizo. Hiyo ni msimamo wa Hanafia. Ama jumhur ni kwamba hao wengine watatu waliobaki, Malik ibn Anas na Imamu Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal, wao ni kinyume na huyo. Naam.
أبو حنيفة يقول لا يلزم بإتمامه ولا
Naam. Yeye Abu Hanifa ana huruma sana, na wala sio lazima hata kwamba vitekeleze hivyo vyote isipokuwa vile ambavyo ni vya nguzo. Naam.
وأن ما جاء منه قبل
Naam, yale atakayotekeleza mtoto basi haya yanakubalika.
وما تخلف لا يسأل عنه.
Naam, na yale ambayo hakuyatekeleza hayo wala hataulizwa na yeyote.
وهذا يقع كثيرا من الناس
Na yanatokea sana kwenye hija za leo, kihiji mara mbili mara tatu utayaona haya yanatokea tu sana. Haithu.
حيث يحرمون بصبيانهم ثم يتعب الصبي
Naam. Tunawaona watoto wengi, tunaviona kabisa. Unapokuwa umeenda umra au hija, kuna watu wanaona katoto kamevaa na kenye ihram na kanazunguruka kabisa, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak. Muda kidogo tena ukikaona hao unakutana amefanya kaptula kaisha vivua, wakati hija haijafika mwisho. Yanatokea. Na kuna watu sasa hawa usi uharibifu. La, sio uharibifu. Yale mtoto anayofanya ruhusa nyingine wamwache hivyo hivyo. Naam.
ويأبى أن يكمل ويخلع إحرامه.
Na mara nyingi kunavua na mpaka leo anatokea kana kataa na kana vivua kana vitoa. Naam.
فعلى مذهب جمهور العلماء لا بد أن يلزمه بالإتمام.
Na tulizimuhu itmam. Naam. Jumhur kama tulivyosema watatu wanasema la bud, ni lazima wakachunge wakalinde, maadama kalisha ilimia katekeleze kama mtu mzima. Hija ni hija, hamna mchezo. Kaka ni mikazo hiyo. Kila Abu Hanifa yeye mwenye huruma wake alishaonyesha vipi. Naam.
وعلى مذهب أبي حنيفة هو الذي مال إليه صاحب الفروع رحمة الله تعالى عليه.
Naam, ama msimamo wa Abu Hanifa na ndio msimamo ambayo wengi miongoni mwa masheikhi wa leo wamemili huko, min ashabi al-Imam Ahmad, katika wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal, na sisi tunakubaliana na huyo msimamo.
طيب.
Sasa na sisi ni wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal, tunakubaliana kwamba kwa mtoto mdogo akivua hapa the problem, msimsumbui bure. Naam. Na wa min talamidhi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akiwemo Ibn Qayyim al-Jawzi, na yeye anakubaliana na msimamo huyo Abu Hanifa, annahu la yulzim li'annahu laysa ahlan litaklif, mtoto mdogo asilazimishwe kwa sababu bado sheria haijafanya nini, haijambana. Wallahu a'lam. Kwa leo tuishie hapo inshallah.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.